Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Ni kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi hii, na hasa kipindi hiki, katika kipindi hiki ambacho nchi yetu ipo katika mwelekeo mzuri sana wa kiuchumi, na kwamba ajenda nyingi sana ambazo zilikuwa kero kwa wananchi kwa miaka mingi chini ya uongozi wa serikali hii ya awamu ya tano tumeweza kuzikabili. Sasa kuna baadhi ya watu ambao pengine wako ndani ya nchi, kwa bahati mbaya sana wengine wanaweza kuwa wako ndani ya nchi na wengine wanaweza kuwa wako nje ya nchi, ambao ni maadui wa mafanikio haya. Wanataka sasa watutoe katika ajenda, katika mstari ulionyoka, kwa kuibua viajenda vya kipuuzi, vya kitoto na visivyokuwa vya msingi. Mimi nasema nafasi hiyo hawana kamwe. Serikali kupitia mambo ndani ya nchi na vyombo vyake vyote, hatutaruhusu mtu yoyote atutoe katika mstari ama ajenda ya msingi ya maendeleo ya nchi hii kwa kutengeneza vitu vya kipuuzi tu. Utasikia wengine sijui katekwa, alafu anasingizia polisi, kumbe amejitekesha. Mwingine anadhani Watanzania vitu vingine kumezungumza, hata kumezungumza naona ni eti Watanzania waache fursa hizi zilizopo ambazo serikali ya awamu ya tano imezisimamia na kuzianzisha. Jana ameshuhudia Mheshimiwa Rais amefungua reli, ameweka msingi kwenye standard gauge railway. Mmeshuhudia nini? Nchi yetu inabadilika sasa. Tulizoea mambo kama hayo kuona Ulaya. Tunakwenda Ulaya wanashangaa, wanaona matreni ya umeme yanapita. Leo ndani ya Tanzania. Watanzania waache, vijana waache kutumia fursa za elimu zilizopo, fursa za ajira kupitia maviwanda ambayo yanaibuka kama uyoga kila siku, eti wakaandamane. Sasa kama kuna wapuuzi wawili watatu, mimi nasisitiza tu, hili limeshasemewa sana hii, lakini alisisitiza tu, najaribu waone.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.